Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Kwa pamoja tusikilize neno la Mungu na tulitafakari ili shukrani yetu iweze kuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kutoka katika Injili ya Mathayo sura 18 aya 15 hadi aya ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo, la kama hakusikia, chukua pamoja naye tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini amini nawaambieni, yoyote mtakayowafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo hapo katikati yao. Hilo ni neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Mathayo inayoendelea kueleza juu ya maisha ya imani, hapa Yesu anaonesha jinsi ambavyo imani tunaiishi kwanza katika kuhusiana na wenzetu, lakini pia katika kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli Mungu alituumba kwa mfano na sura yake ili tumwakilishe, kwamba mtu yoyote unayemuona ndiye sura na mfano wa Mungu. Haijalishi kwamba ana tabia gani, ila inachojalisha kwamba ni mwanadamu, basi huyo ni sura na mfano wa Mungu. Haijalishi kwamba yeye ni wa dini gani au wa kabila gani au wa rangi gani, huyo ni mfano na sura ya Mungu. Lazima uhusiane naye kwa imani. Ndio maana hapa Yesu anaongea juu ya mambo mawili, kwamba sisi wanadamu tunaweza tukakoseana, na kwa kweli kukoseana ni jambo la kibinadamu kabisa. Hakuna mwanadamu asiyekosea. Anaweza akamkosea Mungu, anaweza akamkosea mwanadamu mwenzie. Lakini katika hatua ya kwanza kumkosea mwingine. Lakini pia kwa kuwa unahusiana na wengine, wapo watakao kukosea. Kwa hivyo Yesu anataka kuonyesha kwamba lazima uwe wa kwanza kupiga hatua ya kumsamehe mtu aliyekukosea, na umsamehe kwa kumfundisha, kumwelekeza kosa lake. Ndio maana sasa mtu akikukosea mwite, uongee naye. Asipokusikia usikate tamaa, ita ndugu wawili watatu, na baadaye uite jumuiya kuonyesha kwamba una nia ya kumfundisha, ya kumsaidia, kwa sababu amekukosea. Unamfundisha tabia kubwa ya Mwenyezi Mungu ya kusamehe. Unaonyesha tabia kubwa ya Mwenyezi Mungu ya kumtafuta mkosefu. Na huo ndio utume wetu sisi wanadamu katika kuhusiana kwetu. Kila mmoja wetu ana utume kwa mwenzie wa kumsaidia mwenzie katika yale ambayo amemkosea. Lakini pia kuwa tayari kuomba msamaha, kwamba tusingoje tu kuombwa msamaha kwa sababu kuna mtu ametukosea, bali pia hata sisi tunapowakosea wengine tuwe tayari kuomba msamaha. Hilo ni jambo kubwa na ni hatua ya kwanza kabisa inayoonyesha imani, manake kutambua huruma ya Mungu katika mahusiano kati yetu. Lakini pia nguvu ya sala, tunahusiana na Mungu katika kusali. Yesu anasema katika imani yenu mkiomba, mkiwa wawili watatu, lolote mnaloomba Mungu Baba yangu atawafanyia. Kwamba sala zina nguvu. Kusali manake nini? Kusali manake kuelekeza roho zetu kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kumuomba, kumwabudu, kumsifu, kumtukuza na kadhalika. Kwa hiyo basi sala ina nguvu. Sala ni kielelezo cha imani yetu kwa Mungu, kama vile ilivyo uhusiano kati yetu sisi wanadamu ni kielelezo cha imani yetu, hali kadhalika kusali ni kielelezo cha imani. Hivi basi haya mambo mawili yanaonyesha ile imani ambayo sisi tunaamini katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inajionyesha katika uhusiano kati yetu sisi wanadamu, bila kujali mtu ni wa dini gani au wa kabila gani au wa rangi gani au wa umri gani. Mahusiano kati yetu lazima yawe ni mahusiano ya kiimani, manake ya kusameheana, ya kupendana, ya kujaliana, ya kusikilizana. Na pia mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu lazima yajengwe katika msingi wa kusali, na sala zetu lazima zitegemee neno la Mungu. Ndio maana Yesu kwanza alitufundisha neno la Mungu, Na pia akatufundisha uhusiano wa neno la Mungu na matukio ya kila siku katika maisha yetu. Kwa hivi tunaposali, basi kile tunachokisali tukakiishi katika kuhusiana na wenzetu. Haina maana mwanadamu anasali kila siku, anaenda kanisani au kila Jumapili au nyumbani kwake anasali daima, lakini anashindwa kuwasiliana, anashindwa kuhusiana vizuri na wenzie. Sala hizo hazina maana. Ndio maana hata hapa Yesu ameanza kuongea kwanza juu ya uhusiano wa watu waliokoseana, alafu baadaye ameongea juu ya sala. Hakuanza na sala, akiwa na maana kwamba sala zetu ni msingi wa mahusiano yetu. Haiwezekani tuwe tunasali alafu tunahusiana vibaya. Hizo sala itakuwa ni mazoea tu, itakuwa ni ushirikina. Kwa kweli kama mtu anasali sana lakini anashindwa kuishi na majirani zake, kile anachosali ni ushirikina, sio tena imani. Kwa sababu ushirikina manake nini? Ushirikina manake kuamini katika kile ambacho wewe unakitaka. Kumbe imani katika Mungu ni kuamini kile ambacho Mungu amekufundisha. Sisi hatuchagui tuamini nini. Kumbe katika ushirikina mwanadamu anachagua aamini nini. Kwa hivyo Yesu ametufundisha nini cha kuamini ili tusiwe washirikina. Tufuate mafundisho yake, tutahusiana vizuri na wenzetu, tutahusiana vizuri na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.